Okay, mimi ni John Pazia, niko live on live na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni Godwin Gondwe.
Ndio.
Shalom.
Shalom brother, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Ehe.
Way back ulikuwa unaimba na Gama Mwasumbi pamoja na David Robert, ile grupu yenu ile.
Ndiyo. Ehe.
Hebu tukumbushe kidogo, ilikuwaje kwanza mkaamua kuji?
No, ila haikuwa kwanza, haikuwa group. Haikuwa group. Mwaka 2000 na mwaka 2000, 2001 kulikuwa kuna contemporary gospel. Kulikuwa kuna gospel nyimbo za waimbaji wa gospel kama alivyo Paul Clement. Na mimi nilitamani, kwa sababu nilikuwa kwenye media, nilitamani kuweza kuwa na vijana ambao wanaweza wakafikisha neno la Mungu kwa upande wa uimbaji na waimbe katika namna ambayo dunia hii itawaelewa, kwa sababu unajua tuna watu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nilianzisha recording label. Ilikuwa ni recording label inaitwa Yahweh Music. Yahweh Music ni recording label ambayo inachukua vijana ambao watarekodi nyimbo na wapeleke neno la Mungu kwa aina hiyo. Kwa hiyo Yahweh Music, mimi kwa simfahamu Dave Robert nilikuwa simfahamu kama ile Masumbi, nilikuwa sifahamu watu wengi walikuwa mule ndani. Kuna vijana wengi walikuwa mule ndani, kina Vero nani wengi, sio hao ndio kuja kuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni recording label ambayo iliwarekodia nyimbo zao na wao waende, na ndio maana ukiangalia albamu yetu ya mwanzo ile ya Baba, ilikuwa ni albamu ambayo zile nyimbo zilimo ndani zilikuwa zinataja jina la kila mtu, yani Dave Robert, Gamaliel Mwasumbi, na kuna nyingine nyingi ambazo zilikuwepo katika albamu pia ya mwanzo ambayo inaitwa Unastahili Sifa Wewe Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni recording label, haikuwa kundi lile.
Okay.
Kama ilivyo wenzetu wa Fishers hapa.
Yeah.
The same thing. Na wakati huo tunafanya vile, kulikuwa hakuna vijana wanaimba gospel. Kwa hiyo ninafurahi leo kwamba na wakati ule ukiimba kijana ukavaa vile ulivyokuwa umevaa, ukanyoa vile ulivyokuwa umenyoa, kama unavyoona sasa hizi hapa Paul Clement alivyo, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana na hata haikuwa weza kupokeleka kwa urahisi, kwa sababu akina bunch akina Paul, akina Gama na David katika Yahweh Music ilikuwa ni bunch ya pili, haikuwa bunch ya kwanza. Bunch ya kwanza ilikuwepo waimbaji wengi akina Irene walikuwa mule ndani, na wengine wengi, wengine wameenda kusikiza wapo kwa Marekani. Na ilikuwa ni bunch ya pili, sema ni albamu ya pili ndio ilikuwa albamu ambayo watu wengi waliifahamu. Kwa hiyo lengo lilikuwa kwamba kuyaona, lengo langu mimi ilikuwa ni kukiona kinachoonekana sasa hivi. Hiki kinaonekana sasa hivi kimetoka mbali. Si ndio ilitokea breakthrough wakati ule mwaka 2000, 2001. Kwa nafurahi kuona kina Paul akiendelea na vijana wengine wengi walika kama la Paul ambao kwa kweli wanamwimbia Mungu kwa namna ya pekee sana, kwa sababu uimbaji wa gospel sio uimbaji kama uimbaji mwingine. Lazima uwe anointed na nyimbo zile ziwe anointed, kwa sababu zinakuwa ni nyimbo hai, sio nyimbo mfu. Ikitoka leo haifi milele na milele.
Okay.
Sasa ile Yahweh Music ilikuwa ndio recording label, na ndio maana nafurahi nikiona hivi nakuja kama Godwin Gondwe, lakini nakuja kama maana kuna kipengele kingine cha Yahweh Worship, kama mtu ambaye napenda hivi vitu viweze kuendelea na kukua generation to generation.
Okay.
Ndio.
Muziki wa gospel Handeni pale unauzungumziaje, ama una mawazo ya kuandaa pia event za gospel na Handeni?
Siwezi kuzungumzia Handeni kama Handeni, nazungumzia nchi nzima. Kwa sababu mtu kama Paul Clement atakuja Handeni, atasaidia vijana Handeni. Na waimbaji wengine wengi ambao wapo tayari kwenye uimbaji wa Injili. Kwa Handeni wapo wanaoimba pale Handeni wachache, lakini ndio hivyo, kwa watu ambao wanakuja kuwa inspire kutoka kama huko Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa nataka nizungumzie kwa nchi kawaida. Nafurahi kuona kwamba kwa Tanzania sasa hizi kuna waimbaji ambao ukisikia nyimbo zao unafeel uwepo wa Roho Mtakatifu. Na hicho ndio kikubwa sana, kwa sababu Mungu kwenye uimbaji hayo ndio manukato ya Mungu. Kumsifu Mungu hayo ndio manukato ya Mungu. Na tumeona mara nyingi sana watu wengi hata kwenye Biblia ukisikia kina Paulo na Sila ni nguvu katika ule, ni mfano mkubwa kuonyesha kwamba kuna nguvu kubwa sana katika uimbaji nyimbo za kumwimbia Mungu. Kuna uwepo mkubwa sana unaonekana moja kwa moja pale ambapo tutaimba na kumwimbia yeye Mungu na kumsifu yeye Mungu. Kwa nadhani hii ni ibada kubwa ambayo nafurahi kwamba kuona kwa nchi yetu hii kila generation pia inakuja kwa nguvu kubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Okay.
Ndio.
Viongozi wa serikali kama nyinyi mara nyingi sana sio rahisi kuwakuta sehemu kama hizi. Kuna umuhimu gani wa kiongozi wa serikali kutoa nafasi ya ibada katika uongozi wake ama katika maisha yake pia binafsi?
Siwezi kusemea watu wengine, lakini nadhani kwamba sisi kama viongozi wa serikali kila mtu anakuwa na imani ya kwake. Mimi am a Christian na yote haya yanatokea katika maisha yangu ni mambo ambayo Ni mambo ambayo Mungu anayatenda kwangu. Unasema it's not by mighty or power but by the spirit of God. Kwa hiyo kama person nikidisconnect mimi katika uwepo wa Mungu, na maana nimejidisconnect mimi mwenyewe kwenye maendeleo yangu. Na ukizungumzia serikali na imani kwa Mungu, wanasema serikali haina dini. Lakini unaweza kuangalia vyombo vya serikali vingine ambavyo kabla havijaanza kuna maombi yanafanyika. Ukienda katika bunge kuna maombi yanafanyika kwanza. Tunamwona Mheshimiwa Rais pia Dr. John Pombe Magufuli mara nyingi Jumapili unamuona kanisani akienda akitembelea, akienda kanisani mwenyewe kusali. Kuna kiongozi ambaye ana imani kwa Mungu. Kwa hata sisi ambaye ametuteua kuwa nafasi ya kumsaidia yeye, lazima tuwe na imani na Mungu. Na kwenye risala zake nyingi unamsikia anasema tuanze na Mungu, tumalize na Mungu. So ingawa serikali kama serikali haina dini, lakini viongozi wake wana imani zao na wanamwamini Mungu. Na sisi tunafurahi kuwa na rais ambaye anasema tuanze na Mungu, tumalize na Mungu. Na wewe unajua iko wazi. Mheshimiwa Magufuli, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa Mkristo yoyote yule haitakiwe na macho ya ndani sana, rohoni sana. Kama